Bila shaka kiwango bora kilichoonyeshwa leo hii na mshambuliaji wa kimataifa kutoka Uganda Steven Desse Mukwala wa wekundu wa Msimbazi Simba kitamfanya kocha Fadlu Davids apasue kichwa kuelekea mechi yao ya dabi, mechi dhidi ya watani zao wa jadi Yanga, kwamba yupi amwanzishe huyu Steven Desse Mukwala ambaye leo hii alionyesha kiwango bora wakati akiwezesha wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi wa mabao 3-0, yote akiwekwa na yeye wavuni. Ama amwanzishe mshambuliaji anayemwanzisha mara kwa mara katika kikosi chake, huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Kameruni Leonel Ateba Mbida. Kwa nini Fadlu Davids atakuwa na wakati mgumu katika kupanga kikosi chake? Ni kwa sababu chanya. Ndiyo, ni sababu ambazo makocha wengi huzipenda, kwamba unakuwa na wachezaji kwenye nafasi moja zaidi ya mchezaji mmoja wakiwa na ubora wa hali ya juu, na hivyo wewe kuumiza kichwa juu ya nani aanze, nani asubiri bench. Ni kwa sababu Fadlu Davids katika kikosi chake mara nyingi huwa hatumii washambuliaji wawili. Badala yake, katika mfumo unaohusisha kuwapo kwa golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba Mbida pamoja na Valentino Mashaka huwa wao kwa nafasi yao kama washambuliaji vinara namba 9 huwa ni hii moja. Hapa ndipo ambapo hupangwa Mukwala, lakini mara nyingi ambaye huanza mara kwa mara ni Leonel Ateba Mbida, halafu wakati mwingine huwa anacheza Valentino Mashaka. Sasa ugumu unakuja hapa kwa sababu ya kiwango bora alichokionyesha leo hii Mukwala. Ikumbukwe Mwalimu Fadlu Davids katika mechi yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya raundi ya 21 dhidi ya Coastal Union ugenini kwenye uwanja Sheikh Amri Abeid kule jijini Arusha, Mwalimu Fadlu Davids alifanya mabadiliko kwa wachezaji takriban 6 katika kikosi chake cha kwanza ambacho kilianza katika mechi iliyopita dhidi ya Azam. Miongoni mwa wale waliobadilishwa kikosini na kuanza leo hii ni pamoja na Mukwala katika nafasi hii ninayotoka kuielezea. Wengine ni pamoja na golikipa Ali Salim, ni pamoja na beki wa kulia Duchu David Kameta, ni pamoja na beki wa kushoto Valentin Nouma alianza leo hii tofauti na ilivyozoeleka Mohamed Hussein Tshabalala, ama kwa Duchu ambaye huanza Kapombe. Katikati pia kulikuwa na mabadiliko. Che Malone Fondoh hakuwapo, badala yake alianza Abdurazak Hamza na Chamou Karaboue. Katika eneo la kiungo hawa viungo wawili leo hii Fabrice Luamba Ngoma ambaye mara kwa mara huanza ni Yusuf Kagoma, leo hakuanza, badala yake alianza Deborah Fernandez Mavambo na Yusuf Kagoma. Wakati yule katika viungo wale watatu wa ushambuliaji, katikati alikuwa Jean Ahoua kama kawaida, kushoto na kulia alikuwepo Mpanzu, alikuwepo pamoja na Kibu Dennis Prosper. Mshambuliaji kinara akabadilika kutoka Ateba kuwa Mukwala. Nini ikatokea? Mukwala akiwa kwenye kiwango bora, akijua wapi pa kusimama ili aletewe mipira na kuweka mipira wavuni, lakini wakati mwingine ni yeye akitibua shepu ya kiulinzi, umbile la ulinzi la Coastal Union lililokuwa na kina Lameck Lawi, Abdallah Dennis Michael, Miraji Zambo, Aidan Erasmus na viungo hao kina Charles Semfuko pamoja na Gustav walivurugwa mara kadhaa kutokana na mikimbio ya Steven Desse Mukwala ambaye leo hii kwa kiasi kikubwa alikuwa akishambulia kutoka eneo la kati, lakini anapokwenda pembeni lengo ni kuwatibulia safu yao ya kiulinzi, mipangilio ya kuzuia ya Coastal Union. Matokeo yake kiwango chake bora kikamfanya afunge mabao yote matatu wakati Simba ikishinda 3-0, akifunga mabao katika dakika 30, katika dakika ya 45 plus 2, kwa maana dakika mbili za nyongeza za mwamuzi Thabit Maniamba kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali, lakini pia akafunga bao la tatu katika dakika ya 56 na kuifanya Simba ibuke na ushindi huu wa 3-0, huku pia yeye akiwa ndiye mchezaji bora wa mechi, man of the match. Kiwango hicho cha juu ndicho ambacho tunasema yaweza ikawa mtihani mgumu kwa Fadlu Davids kuelekea mechi ya dabi dhidi ya Yanga, kwamba aanze na Ateba, aanze na Mukwala. Ikumbukwe Mukwala huwa achezi dakika nyingi uwanjani. Mpaka sasa Mukwala ndiye amecheza mechi nyingi kuliko Ateba, lakini Mukwala amecheza dakika chache kuliko Ateba, kwa sababu Ateba katika hizo mechi chache alizocheza kulinganisha na Mukwala huwa anacheza kwa dakika nyingi. Kwa mfano, kabla ya mechi yao dhidi ya Azam iliyoisha kwa sare ya 2-2, Ateba alikuwa ameshacheza mechi 15, 15 matches. Huyu Ateba ambaye ni uwania nafasi ya kuanza pamoja na Mukwala. Ateba mechi 15. Katika mechi hizi 15 alikuwa ameshacheza kwa dakika 1062. Lakini Mukwala yeye alikuwa ameshacheza mechi 18 kabla ya mechi yao dhidi ya Azam.
Mukwala mechi 18, mechi 18, lakini dakika alizokuwa amecheza ni dakika 681. Unaweza ukaona utofauti hapa wa yule aliyecheza mechi chache 15 dakika 1062 dhidi ya Mukwala aliyecheza mechi nyingi 18 lakini kwa dakika 681. Ni kwa sababu gani? Yeye hucheza kwa dakika chache. Lakini katika muda huu aliocheza Ateba mpaka kufikia leo hii kabla ya mechi dhidi ya Coastal Union, Ateba alikuwa tayari ameshafunga mabao 8, 8 goals. Lakini Mukwala alikuwa amefunga mabao 5, lakini pia ana asisti 2, ingawa cheza yake ni ya muda mfupi wa dakika hizi 681. Mechi dhidi ya Azam, Ateba kama kawaida alianza, Mukwala alikuja kuingia baadaye. Kwa hivyo mpaka sasa Mukwala leo hii alitimiza mechi yake ya 20, lakini akicheza kwa dakika chache. Kufikia mechi kabla dhidi ya Azam, Mukwala alikuwa tayari katika dakika 681 ameshapiga mashuti, tunasema shots, mashuti 15, na kati ya hayo mashuti 9 yalikuwa yamelenga lango na akawa amefunga yale mabao 5 na hizo asisti 2 kama nilivyotoka kueleza awali. Matokeo yake akawa mchango wa jumla wa mabao ni mabao 7, kwa maana 5 aliyofunga mwenyewe, mawili assist, pass saidizi za mabao. Lakini leo hii baada ya kupewa nafasi ya kuanza, wote performance kwa Mukwala alikuwa kwenye kiwango bora sana, akafunga mabao hayo 3 huku akinogesha swaga zake kwa zile sarakasi zake, akairuka somersault. Matokeo yake sasa kaongeza mabao 3 na hivyo amefunga sasa mabao 8, idadi sawa na mabao aliyofungwa na Leonel Ateba Mbida aliyekuja kuingia kipindi cha pili baada ya kupumzishwa kwa Mukwala. Lakini ukiongeza na pasi za mabao, maana yake ni kwamba sasa amefunga amechangia mabao, tunasema mabao 11, kwa sababu 5 aliyofunga awali, ongeza mabao 3 aliyofunga leo yanakuwa 8, halafu na assists alizotoa ambazo ni 2, sorry, assist 2 2. Kwa hiyo jumla kwa ujumla tu ni kwamba ameshafunga mabao 8 halafu assist 2, akichangia jumla mabao 10. Kiwango cha juu, kiwango kizuri cha Leonel Ateba, kiwango kizuri cha Steven Desse Mukwala, na uzuri wake unajidhihirisha pia katika juu ya namna ambavyo hutafuta nafasi za kusimama katika muda mfupi ili kuwasalimu magolikipa timu pinzani, lakini mashuti yake mengi anayopiga hulenga shabaha, kwa sababu tazama kwa mfano hapa alipopiga mashuti 9 aliyolenga lango kati ya mashuti 15, ukizidisha kwa 100 utapata kuna kitu tunaita shooting accuracy, yani usahihi wa kupiga mashuti. Mashuti yaliyolenga shabaha ni around ni asilimia 60. Yes, ni asilimia 60. Ni kiwango kizuri mno ambacho bila shaka kitamshawishi mwalimu Fadlu Davids kuona nini afanye katika upangaji wa kikosi chake kuelekea mechi ya dabi dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Hata alipozungumza baada ya mechi kukamilika dhidi ya Coastal Union leo hii, mwalimu Fadlu Davids aliwapongeza wachezaji wote kwa kiwango kizuri walichokionyesha na kuwapatia ushindi muhimu mabao 3, huku wakihakikisha hawaruhusu bao lolote. Waliondoka na clean sheet. Lakini kwa upekee akamsifu mshambuliaji kinara aliyeanza na kuwa mchezaji bora wa mechi Steven Desse Mukwala, sio tu kwa mabao 3 aliyofunga, lakini namna alivyokuwa akishirikiana na wenzake katika kuhakikisha wanatengeneza nafasi ili kama sio yeye kufunga basi wenzake wafunge. Steven Desse Mukwala kiwango bora ameonyesha leo hii, na bila shaka ni maswali magumu kwa Fadlu Davids kuelekea mechi yao ya dabi. Je, nani aanze? Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan